Mheshimiwa Aloyce Kamamba, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza pamoja na majibu mazuri ya serikali. Bado kwa takwimu mkoa wa Kigoma una zaidi ya wananchi milioni 2, lakini waliotambuliwa ni 975,844 na waliopata vitambulisho ni 123,962, sawa na asilimia 12 tu. Na jibu lake anasema kwamba mwaka huu atapewa vitambulisho. Sasa swali, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaostahili ambao wapo katika mkoa wa Kigoma wanapata vitambulisho vya NIDA? La pili, wananchi wa wilaya Kakonko muda mwingine wanaombwa vitambulisho ambavyo ni vya NIDA ambavyo hakika serikali inajua kwamba haijavitoa kwa wananchi hao. Mpango ukoje kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya Kakonko sasa wanapata vitambulisho vya NIDA? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kamamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwa takwimu hizo idadi ya waliopata vitambulisho ni ndogo sana, lakini kama ilivyoelezwa wakati tunawasilisha bajeti hapa, kulikuwa na changamoto ya kimkataba kati ya serikali na mzabuni, na hivyo karatasi za kutolea vitambulisho hivi hazikuwepo. Lakini tatizo hilo limeondolewa, tumeshahuisha mkataba, ndio maana tuna uhakika kwamba kwa mwaka ujao wa fedha tutatatua tatizo hilo kwa wale wote waliokwishatambuliwa na kusajiliwa na wale wapya tutakao kuwa tunaweza kuwatambua na kuwasajili. Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa swali la kwanza. Kuhusu kugawa vitambulisho, kama nilivyokwisha sema kwa jibu la msingi linahusiana moja kwa moja kwamba mwaka ujao tuna uhakika wananchi wale ambao walishatambuliwa watapewa vitambulisho na wale wapya watakao kuwa wanaendelea kutambuliwa watapewa vitambulisho. Nashukuru Mheshimiwa Spika.